Leo hii nimekuja hapa kwa sababu ya watu wetu wa Kenya. Kuna ile shida inatokea hapa Kenya, saa ingine hata tunachanganyikiwa. Na ndio kuna hii mambo nimesikia jana, senators wetu, senator wa Nairobi wote wale waliongea jana, akina Aaron na Cherargei, ile mlilisikia mnaongea pale Senate. Senate mungeongelea mjadala ya maana, mtuambie kwa nini mangavana wanapewa pesa mingi na hakuna kitu inafanyika huko mashinani. Kaunti zote ukienda hakuna pesa inafanya kazi. Kazi ya Senate ni kuangalia hiyo pesa, si kukuja kuingilia mlima kila siku. Mlima hamuna kazi ingine. Sasa nataka kuuliza hawa watu wa Senate, kama president ameongea, deputy president ameongea, mlikuwa mnataka Koome aongea aseme nini tena? Ati kwa sababu yeye ni IG president, yeye ako answerable kwa president, hayuko answerable kwa Senate. Senate ni sheria mnapitiza, na Koome amefuata sheria zote, lakini kwa sababu ni mtu wa kutoka mlima na wale tulichagua wa Meru nao walimeza ngumu, hawaongeangi. Juzi Gachagua amekosoa huyu wa Msomali kidogo, vita ikatokea Kenya, na ni ukweli alisema, lakini Koome hana makosa. Koome mahali angeongelea angeongea, lakini naye rais aliongea. Na nataka kuuliza hawa watu, kwa sababu Senate mnajua kutetea, nyinyi ndio mnaongezewa mshahara badala askari wenye wanaombaomba hata chai huku wapewe hiyo pesa mnaongezewa. Mnapata pesa, mnaongezewa ingine juu, alafu mnakuja kututapikia, kutapika. Hakuna kitu ingine mnaongea Senate. Nataka kuambia hakuna wanaume wako Kenya, hata watoto wetu ndio wametokea kuwafunza adabu. Nataka kuomba Senate wale wanaona kabisa kuna makosa watoto wa mlima wako naye mpaka wawapige, mpaka kila siku siasa ni mlima. Ndio tunaambiwa ni ukabila. Itakosa ukabila aje na wengine wakiwa na makosa hamuongei? President ameongea, deputy president ameongea, Koome ameingia wapi? Saa hii nataka kuwauliza, kila mtu amelilia wale wote waliumia. Nani amekumbuka kuna askari alikatwa mikono yote mbili? Saa hii ni mlemavu, hakuwa mlemavu. Nani anatetea hawa askari? Nani anajua askari wale wote walivunjika, wamevunja vunjwa? Nani umeona akienda kuwatembelea? Kwa hivyo naomba Senate mpitishe sheria za maana, na ndio naambia Duale, wewe ndio unaanguza serikali ya Ruto. Hata mchichana ya Ruto mwenyewe ni mtoto mdogo huyu Salini, anaangalia Wakenya hivi, anaona kweli youth wako na shinda. Na wewe Duale ukikuja kuropokwa hapa, unakuja kwa TV kuweka kindonda asali tena kutuenjoy kwa Citizen. Jana ulisema na juzi ukasema wale wanapigana ni watu wa Mungiki. Kisii kulikuwa kunaandamana, Mombasa ilikuwa inaandamana, kwenu Garissa watoto vijana wanaandamana, kwa akina Ruto wenyewe Wakalenjin wanaandamana. Kwani ni Wakikuyu walikuwa huko hapa ni Wameru? Nataka kuambia Duale hivi, Wakenya si wajinga. Hatujawahi ona minister mwingine ako na kiburi, na nataka kuambia hiyo kiburi yako itaisha. Ati unaleta Jezi town. Niliona umeaibika. Jezi walikuja na maturera, watu walikuwa wanapanda mpaka kwa majezi juu huko juu. Juu Wakenya wanaamini mwanajeshi ni wa kulinda mipaka na kupigana na Al-Shabaab. Wale uko na miaka 10 sasa, ulituambia unajua Al-Shabaab, hujawahi leta listi. Saa hii unakuja kuingilia mtoto wetu Gachagua ati ndio wewe uonekane wewe ndio king. Wacha nikufunze mbodo. Wana akina nani mnangoja wawaogope? Takataka.